Magoli mengi sana kwa kupitia kapu la magoli na litajaa siku ya leo. Tume amna sita zitakaa humo.
Mechi ya mwisho, wakati hii ni mechi ya 29, natakiwa 30 zipigwe pale.
30 kwa mujibu wa kanuni na taratibu za NBC ligi ya Tanzania kwamba leo ndio mechi za mwisho zinachezwa. Yaani Tanzania nzima mechi za mwisho ni leo. Kwa hiyo leo sisi tumekuja kwa ajili ya kuwaaga wachezaji wetu kwa ajili ya mechi ya mwisho ya ligi ya NBC. Hakuna kingine.
Ile ya tarehe 25.
Labda itakuwa mechi ya kirafiki. Labda kuna mechi ya kirafiki nyingine, lakini ya ligi kwa kanuni za bodi ya ligi pamoja na kanuni za mpira wa miguu Tanzania ni leo ndo mechi ya mwisho.
Niliwasikia baadhi ya mashabiki wenu kabla ya kupangwa tarehe 25 kwamba mnawatamani sana, haiwezekani wachukue ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa inakuwaje 25 msitokeze pale uwanjani mzee?
Hakuna mwana Simba yoyote aliyosema tarehe 25 hatokei, na hakuna mwana Simba yoyote aliyosema tarehe 25 hachezi. Hakuna mwana Simba yoyote kwamba alosema sio hao sio kumkaba Mpanzu sio nini nini, hao ndio wanaogopa kumkaba Mpanzu. Kwa hiyo kama kuna tarehe nyingine imepangwa ya mechi sio tarehe 25, hiyo sisi kwanza hatuangalii mambo hayo. Sisi kwanza tunaangalia mechi ya leo, tumalize ligi, tuwaage wachezaji wetu. Hayo mambo mengine tutasubiri uongozi unatuambia nini.
Lakini wengine, kuna shabiki mmoja wa Young Africa, mechi mliocheza dhidi ya Ken Gold, wanasema hao bwana wamecheza na watu ambao washashuka daraja, na leo Kagera Sukari ambaye tayari naye ameshaaga ligi. Unaungana nao kwamba mnakutana na watu ambao tayari washajifia?
Ambao wao wote katika timu ambazo zilizohesabiwa katika ligi ya NBC wote walikuwepo na wamefanya vibaya, kwa bahati mbaya wameshuka. Sisi tunakamilisha mzunguko mzima wa ligi leo, iwe ameshuka iwe amepita, sisi hatujui hiyo. Sisi tunaweka full kikosi, kipigo kile kile, tunatafuta pointi 3 na magoli mengi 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 Simba Sports Club.
Furu kwamba
Na hili kapu la magoli leo litajaa. Leo ni mechi ya mwisho. Zingatia neno mechi ya mwisho. Zingatia neno mechi ya mwisho. Ni siku ya leo NBC Premier League.
Shukrani. Ni nataka bonge hapa nimuulize swali moja. Sasa kama ni mechi ya mwisho leo, mechi ya 29 kwa mnyama, sasa bingwa atapatikanaje ndugu yangu?
Waga hakuna ligi inayoisha ikabakia mechi ya kipolo. Kipolo kinakuwepo kabla mechi hazija malizika. Haiwezekani kwamba watu wote tunacheza ukasema kuna mechi nyingine mbele. Ndio maana akakwambia leo ni timitisho la ligi kuu Tanzania bara, kwamba leo ndio hitima yake. Mechi ilipangiwa tarehe 15, watuletee sababu na vigezo walivyoahirisha mechi ya tarehe 15 mpaka kuipeleka tarehe 25. Watuletee sababu 3 4 5. Wakituletea sababu si hatuwezi kupinga, watuletee sababu. Hakuna nchi yoyote ambao mechi ya kipolo inachezwa baada ya mechi zote kumalizika. Hakuna dunia yoyote mechi ya kipolo inachezwa kabla ya ligi kutamatika. Iwezekani ligi ishatamatika uweke mechi ya kipolo, hakuna. Ndio maana mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wote tumekuja leo kwamba ni hitimisho mechi ya mwisho ya NBC msimu huu. Baada ya mechi ya leo tunajiandaa na mechi za msimu ujao.
Watani zenu wao wanasema mechi yao ya leo ni kama mechi ya mazoezi kuelekea tarehe 25.
Sisi kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, wana hekima sana. Ndio maana viongozi wa Simba wengi wanaume, mashabiki wa Simba wengi wanaume. Hata kwenye interview zao ukiangalia hakuna watoto wa kike. Wale wana matatizo ya kisaikolojia. Simba tunamhitaji Yanga kivyo vyote, aje asubuhi, mchana, jioni, hatumuogopi, ila tunaangalia ratiba inasemaje. Ratiba yoyote anayotaka yeye, sisi tunaweza kucheza naye muda wote, asubuhi, mchana, jioni. Lakini tunasema kwamba hii mechi ya mwisho kwamba akiwezekani kipolo kichezwe wakati mechi zishaisha za ligi kuu ishamalizika, kwamba leo ndio mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Hii mechi ilikuwa tarehe 15. Watuletee sababu na kigezo tarehe 15 kwa nini mechi haijachezwa.
Tumalizie bigi hapa, ikitokea uongozi wa Simba Sports Club wakasema ya mashabiki tunaomba twendeni tukasupport wachezaji, 25 kinapigwa, tutasemaje?
tunacheza, tunaenda.
Tunacheza. Najua viongozi wetu watatuambia bwana, tunaenda kucheza kwa sababu hii mkubwa pingwi na mkubwa kosei, na mtoto wako akiunywea mkono huwezi kuukata, unasafisha mazingira yanaendelea.
Mkubwa pingwi, mkubwa pingwi, pingwa apingwi, kiongozi kupata
Sisi shida yetu ligi ichezwe muda wote, isiwe na makando makando.
maisha yanaendelea.
Kwa viongozi wakisema tunakwenda kupambana, sisi tunaenda nao. Yaani sio je tunawatamani.
Yanga.
Tunawatamani.
Young Africans.
Tunawatamani. Tunawatamani. Tuliwaambia hamwezi kuchukua bingwa bila kumkaba winga Elia Mpanzu, winga Kibu Denis. Top scorer msimu huu, just cheze wa.
Hatari.
Kabe hao ndio we bingwa. Huwezi kuwa bingwa bila kuwakaba wambao.
Wakati na wao wanasema wana Pacome, upande wana Maxim pia.
Ya ushacheza nao washakufa, na wajua vizuri. Elia Mpanzu hajawahi kumkaba. Elia Mpanzu hawajawahi kumkaba.
Wamekaba wengine.
Elia Mpanzu hajawahi.
Sasa Bigi, uone hiyo ndo nafasi mzuri ya nyinyi kupeleka timu.
Kibu peke yake ameshindwa kumkaba. Haya ngoma imeongezeka. Yaani kama gari imefunga four wheel, wanaweza kumkaba.
Hatari hiyo.
Ilikuwa Kibu Denis peke yake wameshindwa kumkaba. Sasa ameongezeka Elia Mpanzu. Watu wawili watatu wanao kwamba twendeni.
Kwa tarehe 25 tutaona mengi.
Yaani tunaomba viongozi wetu ama kando kando amalize. Ili maji fanyeje? Tunaruka nao, tunawatamani.
Jumatano hiyo.
Yaani tunawatamani. Yaani sio wenyewe tujisikii labda kumkongota wenyewe. Lazima apigwe rungu za kichwa, akilala si shebele shebele.
Kila la heri Bigi.
Pamoja zaidi.